Very much.
We want to establish all sorts of infrastructure projects, but also industrial parks so that we can process what is being produced in Zanzibar, and from agro-processing to fish and so on, so that we can get a lot of youth into employment.
Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi ameyasema hayo wakati alipofanya mazungumzo na waziri anayehusika na masuala ya Afrika katika Wizara ya Mambo ya Nje, Jumuiya ya Madola na Maendeleo ya Uingereza, James Duddridge, Ikulu jijini Zanzibar. Katika mazungumzo hayo, Rais Dr. Mwinyi amemweleza waziri huyo mipango na mikakati ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ya awamu ya 8 katika kukuza uchumi na kuendeleza ustawi wa wananchi wa Zanzibar. Rais Dr. Mwinyi amemweleza kiongozi huyo juhudi zinazochukuliwa na serikali ya awamu ya 8 katika kuendeleza ushirikiano na washirika wa maendeleo pamoja na taasisi za kimataifa, ambapo Zanzibar ikiwa ni sehemu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Amefahamisha kwamba Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imedhamiria kuifanya Zanzibar kuwa kituo muhimu cha biashara cha ukanda huu wa Afrika Mashariki kwa kuendeleza uchumi wa buluu ambao umejumuisha sekta ya utalii, uchimbaji wa mafuta na gesi, uvuvi pamoja na sekta nyinginezo. Aidha, Rais Dr. Mwinyi ameeleza kwamba Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inafanya juhudi maalum za kuhakikisha kwamba kuna kuwa na uwiano wa maendeleo baina ya kisiwa cha Unguja na kisiwa cha Pemba.
For that, we have made an intentional program to make sure that we have as many investments done in Pemba as in Unguja Island, so to be able to equal the economic progress between the two sides.
Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi ameeleza haja kwa waziri huyo kuwashajihisha wawekezaji kutoka nchini Uingereza kuja Zanzibar kuzitumia fursa zilizopo za uwekezaji katika sekta mbalimbali za maendeleo. Naye waziri huyo wa Uingereza anayeshughulikia masuala ya Afrika, James Duddridge, ameeleza juhudi zilizochukuliwa katika kuhakikisha serikali yake inaendelea kuziunga mkono nchi za Afrika. Katika kuhakikisha hilo linapata mafanikio makubwa, amesema serikali yake imetenga bajeti maalum katika kuzisaidia nchi za Afrika. Waziri Duddridge ameeleza ushirikiano mzuri uliopo kati ya Uingereza na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiwemo Zanzibar na kuahidi kuuendeleza. Waziri Duddridge amemhakikishia Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi kwamba nchi yake itaiunga mkono Zanzibar katika kufikia malengo iliyojiwekea katika kujiletea maendeleo. Nikiripoti, mimi ni Omar Ahmed Mcheju.